Hivi moja jumlisha moja jumlisha moja iwe moja kweli? Yaani moja jumlisha moja jumlisha moja ni moja hiyo? Ni tatu kweli. Sasa hawa jamaa hawa wanatuchanganya, unajua? Eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ndo Mungu mmoja eti. Hatari sana. Watu wengine ukiwagusa tu hawa jamaa, hawa ndugu zetu wa damu, wanaona anawatajao tena, unaona anaharibu tena. Hakuna kuharibu. Wewe umesoma Qul huwallahu ya Suratul Ikhlas.
Mpaka unamhitimishia babako.
Wewe kazi yako kuhitimishia tu, unamhitimishia babako mzazi, babu yako. Lakini kuna ujumbe mle Sheikh, kuna message. Tena imekuja kwa amri. Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume, qul huwa Allahu ahad, sema. Ukiambiwa useme maana yake tangaza. Sijui umeeleweka? Qul, sema, maana yake tangaza kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, si wawili wala si watatu, na yeye ndo mkusudiwa wa haja za viumbe. Hakuzaa, hakuzaliwa wala hana mfano.
Anakuja kukutunza kijana cha.
Asante Bwana, asante. Mungu akujalie wake wanne inshallah. Maana sio mnakaa na mke mmoja tu kama mamako mzazi. Hata ukikasirika stahimili tu. Na vile vile sio kufanya nani, sio kukurupuka. Hao wake wawili, watatu, wanne unaweza kuoa, lakini usikurupuke. Ukikurupuka unaweza kusaidiwa. Kwa sababu vitu vingine utakuwa uwezi. Kwa mfano hata dagaa huwezi kuleta, utaacha kusaidia. Achilia mbali mambo mengine. Dagaa mimi ninachokusudia ndio hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Leo umekuja peke yako, yule mwingine yuko wapi sasa? Nyinyi mapacha si mnakuwa wawili bwana, mapacha wa Mtume. Mwenyezi Mungu akulindeni inshallah. Kwa hiyo bado tuko pale pale, tunatakiwa tujali sana elimu ya dini. Elimu zote ni elimu. Hata Mtume alipoambiwa iqra, aliambiwa tu iqra, yani umira bilqiraati walam yu'mar bilmakru. Yani yeye kaambiwa asome, lakini hakuambiwa asome kitu gani. Lam yudhkari almaqru, kaambiwa tu asome. Yani maana yake Mwenyezi Mungu katuwekea wazi, katuwekea nafasi, elimu yoyote ile yenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma. Iqra, elimu yoyote, hata kama ikiwa ni umeme, mambo ya umeme, mambo ya maji, mambo ya udaktari, kutibu watu, yani kutibu watu inafaa. Hata uganga wa kienyeji unafaa. Sema wanaharibu tu yani. Wanaharibu njia zenyewe za kupita. Siku hizi imekuwa mtihani, kila muhadhiri mganga. Balaa kubwa wallahi. Halafu uganga wenyewe hauna kichwa wala miguu. Kudhulumu dhulumu tu, kuiba iba tu basi. Balaa kubwa hili. Uganga haujakatazwa, uganga sikutibu. Hata kule Burundi, yani ukienda hospitali kwa daktari, ukienda kumuona daktari wanasema amekwenda kumuona mganga. Yani mganga manake daktari. Uganga si makosa. Makosa yanaambatana na kuwaibia watu pesa zao, kujifanya we Mungu mtu.
Naona hapa kijana, ilibidi baada ya siku 3 watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana, nusura ishapatikana. Acha wewe, acha uongo wako. Naona mambo kama hayo. Ndugu zangu, khairul kalami ma qalla wa dal, ubora wa mazungumzo ni yale machache yenye kutoa faida kuliko kuongea tu watu wakakosa faida. Kwa hiyo kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.